Nilizungumza hapa namna ambavyo mechi ya Yanga itakuwa ngumu dhidi ya JKT.
Yeah, of course.
Nilisema wamecheza mechi 22 JKT wana alama 22.
Mm.
Huenda mechi ya Yanga wakishindwa kupata alama 3 itakuwa ni mechi ambayo wanahitaji kuchukua alama 1.
Yeah.
Iwe baada ya kucheza michezo 23 wamevuna alama 23.
Of course.
Wawe na wastani wa kuvuna alama 1 katika kila mechi.
Yeah.
Alama 1 kuchukua dhidi ya Yanga kwa upande wa JKT wao zinakuwa ni kama alama 3.
Sio haba kwa kweli.
Si haba kwa nature ya uwanja pia ukiutazama na ukiona umuhimu wa hiyo alama 1 waliokuwa nayo sasa hivi inawatoa katika nafasi ya 15 ambayo walikuwepo mpaka nafasi ya 13.
Mm. Okay. Du.
Means kwamba imewasaidia hiyo alama 1.
Kumbe imewasaidia.
Anahitaji kushinda, ana mechi ambazo atazicheza katika uwanja wake wa nyumbani.
Mm.
Anahitaji kushinda, ana mechi 2 za back to back ambazo atacheza katika uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Anahitaji kuchukua alama 6 katika hizo mechi 2.
Kabla hajahitaji kushinda, aendelee kuomba mvua iendelee.
Hata isipoendelea, hata akisema wacheze katika uwanja ambao uko vizuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatamani kucheza katika uwanja mbaya. Ipo kwa sababu ukirudi katika hizo timu ambazo unaenda kucheza nazo, unazungumza unacheza na watu ambao wameshacheza hizo mechi katika hivyo viwanja.
Mm. Okay.
Tofauti na ambavyo ukizungumza unaenda kucheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga ambao wana mapro wengi kwenye hizo timu zao, ambapo ukipeleka kwenye hivyo viwanja utawapa wakati mgumu.
Mm, kabisa. Yeah. Inakuwa ngumu ya.
Kuna chance kama 2 jana Gwede amezikosa. Alipewa mpira mzuri katika nafasi na Kibabage.
Mm. Mm.
Lakini nini ambacho kimemcost? Anatangulia mbele mpira na uacha nyuma, mpira umenasa kwenye nyasi.
Mm. Yeah.
Tumia zile nafasi. Tazama mechi ambayo alicheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Singida Fountain Gate.
Yeah.
Mtu kama Clement Mzize alipiga kazi kubwa sana.
Mm.
Hata baadaye kwenye kipindi cha pili umeona katika zile substitution ambazo walikuwa wamezifanya.
Ndio.
Ameingia mtu kama Faridi Musa, ameingia mtu kama Jonas Mkude, aliingia Clement Mzize.
Mm.
Kuna kitu kikawa cha tofauti. Kipindi cha kwanza Yanga wampiga on target moja.
Yeah, yeah.
Wamezidiwa pia possession na JKT.
Yeah.
Hiyo ina maana gani? Kikosi ambacho Gamondi alikuwa ameanza nacho katika mechi yake ya jana kilikuwa kimekosa watu ambao wanaweza wakautumia vizuri uwanja.
Uwanja ule. Yeah.
Yaani ushakubali kwamba uwanja uko na changamoto. Ndio asilimia viwanja vingi tulivyokuwa navyo nchini kwetu.
Yes. Mm.
Una wachezaji gani?
Na vijana wengi unajua kibongobongo wamejifunza mpira kupitia viwanja kama hivyo.
Ingiza sasa hao vijana.
Yeah.
Haukuwa na haja kumtumia mtu kama Okra jana.
Mm.
Kama umeangalia game unaweza ukaona unamtafuta kwa tochi.
Yeah, kabisa.
Lakini tazama ambavyo ameingia kina Jonas Mkude, ameingia mtu kama Clement Mzize, unaona kuna kitu wanaweza kutumia katika huo uwanja.
Mm.
Kwa hiyo hata wao JKT wenyewe hawahitaji kuwa katika pitch mbovu.
Mm, kabisa ya.
Unahitaji uwanja ambao utakuruhusu kucheza ili kuweza kuvuna alama 3.
Kucheza. Yeah.
Kwa hiyo kama unataka kuvuna alama 3 ni lazima ucheze mpira wako, kwa sababu pale umetoka kabisa katika ufundi, mnacheza ile butua butua, atakayepata mpira aweze kuwa katika nafasi nzuri.
Mm. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo wakaweza kufanikiwa kuvuna hiyo alama 1 dhidi ya Yanga.
Mm.
Naweza kusema pia imewasaidia kuwatoa katika nafasi ya hatari ambayo walikuwepo kupanda kwenda juu kidogo. Na sasa hivi kuanzia ini hata nafasi ya 10 kushuka chini au hata kuanzia nafasi ya 9 kushuka chini mpaka ya 7 na ya 8, wote mtu yeyote ukishinda huku chini unaweza kukuta unapanda kwa nafasi 3 kwenda juu.
Ndio. Ah, okay.
Kwa unachohitaji ni nini? Ni kushinda mechi zako katika kila mechi ambayo utakuwa unashuka uwanjani.